Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum siku ya leo yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kujifunza kwa kifupi na kuingia kwenye maombi kwa habari ya msimu. Tunaona maandiko yanasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 7, anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Maandiko yanaposema Bwana aliwaacha kwa kitambo kidogo, kile kitambo ambacho Bwana aliwaacha kilikuwa ni msimu, ni mahali ambapo ni mafunzo, ambapo Mungu anawapitisha watu kwa ajili ya kuwatengeneza. Halafu msimu unapoisha, Bwana anamrejea yule mtu kwa kumrudishia kilichopotea ndani ya maisha yake. Huo ni msimu. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wamekuwa wakipitia maswali mengi kujiuliza, kwa nini napitia hali hii? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Hivi haya madeni yataisha lini? Hali ya kukata tamaa na kukosa amani kutaisha lini? Hivi kweli haya mambo yatakuja kuisha? Leo nataka nikuhakikishie ya kwamba hilo jambo ambalo umekuwa kujiuliza kwa muda mrefu linaenda kuisha, kwa sababu kwa habari ya misimu, Bwana humpitisha mtu kwa ajili ya lengo fulani, kumtengeneza, kumfanya awe mtu yule ambaye yeye Mungu amemtaka. Na mara baada ya hapo, msimu unapopita, yule mtu anaondolewa ule uharibifu ndani yake, halafu anaanza msimu mpya. Hili ni jambo kubwa sana ambalo nataka uliangalie kwa jicho la kiroho sana, kwa sababu kuna watu wanapitia katika hali ngumu sana. Mtu mmoja akaniambia akasema, mchungaji, hivi nakuaje? Mbona kila kitu nafanya? Mbona naomba sana? Mbona kama kutoa sadaka natoa? Mbona kama kusoma neno nasoma sana? Hivi nakuaje hii hali, mbona bado imenishikilia? Ndani yangu naelewa ya kwamba ni msimu. Huyu mtu ukiona ametembea kwenye kanuni zote na bado anatembea kwenye hali ile ile, ni msimu. Kuna msimu ambao Mungu huwa anaachilia kwa ajili ya watu kuwa na mahusiano yaliyozidi sana na yeye Mungu. Sasa kuna nyakati ambazo Mungu anatangaza msimu kuisha, kama leo Bwana alivyonipaka mafuta kuja kuutangaza mwisho wa msimu unaopitia, kwamba ni utangaze uwe ni mwisho wake. Na ndivyo hivyo ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba ninawatoa katika nchi ya ahadi, nawatoa katika nchi ya utumwa kupeleka katika nchi ya ahadi. Lakini kutoka kwenye nchi ya utumwa hadi kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali, utapita kwenye msimu wa miaka 40 jangwani. Huu msimu nina lengo kutengeneza unijue mimi zaidi. Na ndio maana ukuta maombi ya Musa anaambia Mungu, naomba unisaidie nikujue wewe zaidi. Alikuwa anaelewa ya kwamba lile jangwa ni msimu. Kuna watu wamepitishwa jangwani, ni msimu kwa ajili ya kutengeneza. Sasa kuna vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvielewe ukiwa jangwani. Unatakiwa uelewe Mungu anataka nini. Unatakiwa uelewe kuna jambo gani ambalo wewe unatakiwa kulifanya ili likupitishe jangwani, usije ukatembea miaka 80 badala ya miaka 40. Yamkini wana wa Israeli wangeweza kutembea miaka 10, yamkini wangeweza kutembea miaka 5, kwa sababu umbali pale ulikuwa ni wa kutembea kama haupo kwenye msimu. Umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaan ulikuwa ni umbali wa kutembea siku 11 hadi 13, wataalamu wenyewe wanavyosema. Lakini kwa sababu yuko kwenye msimu, mahali pa kutembea siku 13 utatembea miaka 40. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa upitie, ujifunze, uondoke hapo. Mimi najua kuna maisha ambayo Roho wa Bwana amekupitisha, Mungu amekupitisha, kuna maisha fulani ambayo inatakiwa ifikie kipindi iwe mwisho. Na mimi leo Bwana amenipaka mafuta kutangaza mwisho wa msimu ambao unapitia, kwamba Bwana anaenda kugeuza maisha yako, anaenda kugeuza hatima yako, anaenda kuiondoa mateso ndani yako. Kuna msimu wa kuondolewa mwiba uliokutesa kwa muda mrefu. Bwana amenipaka mafuta nitangaze mwisho wa msimu wa hali unayoipitia, wa mateso unayoyapitia, wa hofu unayoipitia, wa hali ya kukata tamaa kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako. Kuna msimu ambao Bwana anakupitisha, na Bwana amenipaka mafuta kukutangazia mwisho wa huo msimu. Siku ya leo na maombi ya leo ni maombi muhimu sana. Nakumbuka kama ni mfuatiliaji mzuri wa zile shuhuda, na nakusihi sana Wewe kama haupo kwenye magrupu yetu ya ibada za Anza Siku na Bwana, uniandikie kwamba ninahitaji kuingia kwenye hao magrupu. Lakini kwa wewe ambao upo kwenye magrupu ya Anza Siku na Bwana, zipo zile shuhuda ambazo huwa nazituma mara kwa mara. Na kuna mtu mmoja ametuma shuhuda yake juzi, akaniambia, mchungaji, ni kwa miaka mingi nimeteswa na hofu ya kwamba nina magonjwa na nimeteseka hivyo, ni wewe tu ulivyokuja kuniambia niende nikapime, nimepima niko salama, lakini mchungaji, nimeteseka kwa muda mrefu sana. Sasa huyu mtu alikuwa kwenye msimu, kwa sababu adui alikuwa ameruhusiwa amtengeneze, adui alikuwa ameruhusiwa amkimbize ili aweze kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Uwe unaelewa hii vizuri. Yaani Mungu alimtengeneza huyu mtu kwa maumivu makubwa sana, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna hofu kubwa ya kwamba anaumwa. Halafu dalili zote za magonjwa aliyokuwa anafikiria zilikuwa zinapiga kelele ndani ya mwili wake, na anaona kabisa kwamba mbona hii dalili inajulikana kabisa ni ya mtu anayeumwa ugonjwa huu. Halafu anaendelea kuhangaika, anaendelea kuhangaika. Kipindi anahangaika alikuwa anaendelea kukaa karibu na Mungu. Alafu mara alipokuwepo kwenye mahusiano ya kiroho sasa, kusema yamefikia katika level ya juu sana, Mungu akanitumia kumwambia nenda kapime. Na mara baada ya kwenda kupima akakuta yuko salama tu. Lakini Mungu alikuwa anampitisha kwa sababu katika kile kipindi chote alichopita mahusiano yake na Mungu yaliimarika kuliko hapo awali. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Bwana anakuimarisha katika mahusiano yake, alafu kuna nyakati ambazo unamwambia Mungu, leo yatosha, ninaomba nivushe kwenda kwenye msimu mwingine. Na msimu ni kama vile ambavyo ipo misimu, leo mvua, kesho jua. Ni misimu ile. Kama ulikuwa unaelewa misimu ya mwaka, wanajua wataalamu wa kujua ya kwamba mwezi fulani na mwezi fulani msimu fulani, halafu mwezi huu ni msimu mwingine. Kwa kuna nyakati ambazo unatolewa kwenda kwenye msimu mwingine. Bwana amenipaka mafuta siku ya leo, especially kwako wewe, hususan kwako, kukutangazia msimu mpya ambao utaenda kumuona Mungu kwa viwango ambavyo hukuwahi kumuona hapo awali. Natangaza msimu mpya leo. Haya maombi ni ya kutangaza msimu mpya kwako. Kwa nyakati ambazo umepitishwa, kuna hali umepitishwa ya uchumi kuwa mgumu sana. Mwingine amepitishwa kwenye hali ya kuwa na mahusiano yenye mwiba, mateso kweli kweli kwenye ndoa yake. Imefikia kipindi sasa kupitia hayo mateso yalikufanya we karibu na Mungu. Sasa Bwana amenituma kutangaza mwisho wa msimu wako wa yale mambo ambayo umekuwa ukiyapitia magumu sana ndani ya maisha yako. Nitaenda kuomba na kutangaza mwisho wa msimu. Halafu utaenda kuona Mungu akifanya jambo jipya. Mimi nina mfano wa hii misimu kwa udhahiri sana. Maisha yangu yamekuwa yakipitishwa kwenye misimu mbalimbali kwa ajili ya kuniandaa. Mpaka leo unaponiona na kutumikia wewe hapa na kuhudumia, haijatokea tu kama uyoga ikatokea tu kesho nikawa hivi. Hapana, Bwana alinipitisha kwenye nyakati mbalimbali za kunifanya niaminike kwake. Kwa hiyo kuna nyakati Mungu anakupitisha ili aone akuamini. Sio rahisi Mungu kumwamini tu mtu, kwa sababu ndani ya mtu kuna mambo mengi. Kuna kiburi cha uzima, kuna kiburi cha pesa, kuna kiburi cha umaarufu, kuna kiburi tu ambacho mtu anacho kujisikia. Sasa Mungu anapotaka kukutumia kwa ajili ya watu mbalimbali, watu wenye status mbalimbali, utakutana na watu ambao wako chini kabisa, wengine wako katikati, wengine wako juu. Mungu lazima kupitishe kwenye misimu ya kukutengeneza ili umwangalie mtu, usiangalie alichonacho. Kwa hiyo ndio maana sidhani kama kuna mtu nilishawahi mhudumia nikamuuliza wewe unafanya kazi wapi, ama wewe sijui ni nani, una cheo gani. Hujawahi nisikia kitu kama hicho na hutakuja kunisikia. Kwa sababu gani? Hicho sio kwangu ni priority. Priority ni kwamba uliye mgonjwa upokee uzima. Sijui una nini, sijui unafanya kazi wapi, sijui una cheo gani. Wewe uliyekuwa na mateso uwe salama. Wewe ambaye Bwana amekupitisha kwenye msimu wa mateso, nikutangazie msimu mpya. Wewe ambaye umepitia kuonewa, ghafla hali ya kuonewa iondoke. Hayo ndio mambo makubwa. Sasa ili Mungu akutumie kwa viwango hivyo, ni lazima kupitisha kwenye misimu mbalimbali. Kwa mimi naye kuhubiria kwa habari ya msimu, nimepita kwenye misimu mbalimbali ya Mungu kunitengeneza mpaka leo kukuhudumia namna hii kwa unyenyekevu mkubwa. Na nyakati nyingi ambazo Mungu huwa anajua kama mtu anataka kumpeleka sehemu fulani, kuna vitu anajua hivi kwake huwa vikiambatana naye vinaua huduma. Kwa anakupitisha kwenye hali ya kuwa mnyenyekevu, ya kumhudumia kila mtu kwa upendo, Ya kumuona kila mtu, kuiona shida ya mtu. Yani lazima Mungu akupitishe mpaka uweze kuivaa shida ya mtu. Yani mtu akikwambia unaua, ni baba ninaumwa hapa, yani yale maumivu yasikike ndani yako. Akisema nimekosa amani, ile hali ya kukosa amani kwa ule mtu isikike ndani yako ili uachilie neno la kupata amani. Ni lazima ile haja ya mtu yule anayesema isikike ndani yako, ikujae, halafu uachilie neno la uzima kwake. Ni lazima iwe hivyo, la sivyo utakuwa tu mtumishi wa kawaida. Lakini kama Bwana amekulenga kabisa, lazima atengeneze hiyo kitu ambayo unaweza ukayabeba masumbufu ya mtu mwingine yakawa yako, halafu ushughulike kwenye maombi kama la kwako. Kwa hiyo hiyo ni lazima upitishwe kwenye misimu mbalimbali ili liweze kutokea. Hali ya kutokupenda pesa, uifikie kipindi usipende pesa, ukaanza kuona pesa. Kuna mtu mmoja akaja siku zilizopita akaniuliza, eti kuonana na wewe ni shilingi ngapi? Nikashangaa, unaonana na mimi ni shilingi ngapi? Kwani mimi nauza nini hapa? Nikaambia kuonana ni bure, kuhudumiwa ni bure, na unaondoka ni bure. Kwa hiyo hiyo kitu ni lazima mtu aelewe. Akasema huku kwetu sisi kumuona mtu fulani si mpaka iwe hivi. Sasa ni lazima mtu uelewe ya kwamba kuna nyakati hata Mungu akitaka kufanya uwe mtumishi, ni lazima upitishwe kwenye vipindi mbalimbali ili uweze kulisikia la Mungu, usije ukaliangalia la kwako. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu anakupitisha kama ni mtumishi na unaona kuna utumishi ndani yako, kuna nyakati Mungu atakupitisha kwa viwango fulani ambavyo ni lazima uwe kama yeye anavyotaka uwe. Sasa ile misimu huwa haiwagi miepesi, ile misimu inakuwaga na maumivu sana. Na ndio maana kuna mtu mwingine unakuta anakuja na changamoto fulani, namwambia no, tulia hapo, endelea kuhudhuria ibada ama endelea kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, taratibu naendelea kukuombea. Ukiona nimeongea hivyo kwako, ujue ulikuwa kwenye msimu na uko kwenye msimu ambao kuna kitu natakiwa ukisikie kwa wingi ili upite kwenye huo msimu uende kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wengine wanapitishwa, unakuta wengine wanaandaliwa kuwa waumini wema, wengine wanaandaliwa kuwa wenye mahusiano mazuri na Mungu, fellowship na Mungu, wengine wanaandaliwa kuwa watumishi, wanapitishwa. Unaona, na Mungu anasema kabisa kwamba huyu ni mtumishi wangu, lakini ninampitisha aondolewe kiburi ndani. Huyu ni mtumishi wangu, nampitisha aondoe tamaa ndani. Huyu ni mtumishi wangu, nampitisha ili amuone, ahudumie watu wa kila aina. Huyu ni mtumishi wangu, nampitisha ili awe mnyenyekevu kwangu. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo Bwana huwa anampitisha mtu. Nyakati zikifika, Bwana huwa anatangaza msimu mpya. Kama hivi leo unavyoenda kutangaza msimu mpya. Mimi sijui unapitia hali gani, lakini Bwana amenipaka mafuta leo kutangaza msimu mpya ndani ya maisha yako. Kwenye lile jambo unalolipitia, Bwana ameachilia mafuta nitangaze msimu mpya. Na huu msimu ninaenda kuutangaza leo. Ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha yako, ya kwamba kuna hali unaipitia, wewe unaijua. Kuna mazingira ungetamani utoke, iwe ni madeni, iwe ni kukosa amani, iwe ni msongo wa mawazo, unaelewa. Katika ule msimu mpya Bwana anaonituma ni utangaze kwako, kuna vitu vitaenda kutokea ndani ya maisha yako vitakavyosimama kama msimu mpya. Mungu anawatangazia wana wa Israeli, anawaambia sikiliza, kwenye Kumbukumbu la Torati pale 15 nadhani kuanzia mstari wa 8, anawaambia, anasema sikia, kama sio 15:8 basi 8:15, anawaambia sikia, nyakati zimefika ambazo mnaona ile ni nchi inayomiminika maziwa na asali. Hapa anasema hivi, angalieni, mmepita kote jangwani ili mpate kunijua vyema, lakini sasa mnaenda kwenye ile nchi ili mnapoona maziwa na asali vinamiminika, muwe tayari mnavipokea huku mnanijua mimi Mungu. Anasema angalia, mtakapofika mahali pale, angalia kuna vitu ambavyo mtavi experience ambavyo hamkuwahi kuviona hapo mwanzo. Akasema cha kwanza, mtakuwa na makazi ya kudumu. Kwa hiyo mtafuga, mtakuwa na mazao, mtakuwa na mifugo, mtaongezeka sana. Anasema hivi, hamkuwa mnakaa kwenye nyumba, mtakaa kwenye nyumba. Mlikuwa tu jangwani, mmezaliwa jangwani wengine. Angalia, mtaenda kukaa kwenye nyumba zenu, mtaoa na kuolewa, mtakaa kwenye familia nzuri, mtaishi kwenye maisha mazuri. Anasema hivi, huu ni msimu mpya natangaza kwenu, lakini kwa maelekezo yafuatayo, utakapoona mambo yamefunguka zaidi, usije ukamsahau Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri, akakupitisha jangwani, akakulisha mana, akakutunza, wala miguu yenu haikuumia, wala hamkupata shida ya mavazi, mlitembea kwa ushindi. Mnikumbuke mimi Mungu niliyowatoa katika nchi ya Misri kuja Kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali. Msije mkasema ni kwa nguvu zetu au ni kwa akili zetu ndio tumevipata hivi vyote hivi. Mnikumbuke mimi Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu aliwapitisha wana wa Israeli ili wale wana wa Israeli kwa ajili ya yale mafanikio yanayokuja mbele. Na wewe umepitishwa kwa ajili ya mafanikio yanayokuja mbele ambayo leo naenda kutangaza, ambayo kama usingepitishwa kwenye hiyo hali uliyopitishwa usingemkumbuka Mungu, kwa sababu moyo wa mwanadamu umejaa kiburi. Moyo wa mwanadamu umesahau, unasahau mapema. Ni lazima upitishwe kwenye mazingira ambayo hutamsahau Bwana Mungu wako. Sasa nataka nitangaze msimu mpya. Nataka nitangaze msimu mpya ndani ya maisha yako. Nataka niseme jambo jipya ndani ya maisha yako. Kwa dakika chache ambazo naenda kutangaza msimu mpya ndani ya maisha yako, kuna nguvu itatembea ndani ya maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini kuna vitu vifuatavyo. Utaona ishara na ajabu. Kuna watu wataona ghafla vitu vimewachia. Kuna watu wataona ghafla madeni wanasamehewa. Nilikuwa na binti yangu mmoja ambaye alikuja analia sana. Akaniambia, mchungaji, ninadaiwa mpaka nashindwa kuelewa nitalipaje. Halafu nilivyomwangalia, Roho Bwana ananiambia msimu wake umepita, sasa tangaza msimu mpya. Nikamwambia, unamwamini Mungu kwamba leo atamaliza madeni yako yote? Akasema, ninamwamini Mungu lakini mchungaji. Nikamwambia, usiseme lakini, najua una wasiwasi kwa sababu madeni yako ni makubwa na hauna pa kupata pesa, lakini Bwana amenituma nitangaze msimu mpya. Nikaomba naye. Ilikuwa ni saa 4 mpaka kufika saa 10 yule binti amepiga analia. Anasema, mchungaji, nimemaliza madeni ya mamilioni, sielewi hii nimemalizaje. Anambia, sijui nikusimuliaje, sielewi, lakini ninavyokuambia asubuhi nilikuwa na madeni ya mamilioni na mpaka hivi ninavyoongea sina deni hata moja. Mchungaji, sielewi imekuwaje, yaani kuna vitu sivielewi. Nikamwambia, huwezi ukamuelewa Mungu kama msimu wako umeshafika wa kutoka. Kuna nyakati humuelewi Mungu kwa sababu kuna vitu vitatokea ambavyo ni nje ya formula ya maisha yako, kwa sababu msimu umeshapita. Kwa hata wewe jiandae kuto kumuelewa Mungu kwa jinsi ambavyo anaenda kutangaza huu msimu. Kuna nyakati hutamuelewa Mungu kwa sababu kuna mambo yatatokea hutamuelewa Mungu, hautakuwa na jibu, lakini yeye atabaki kusema yeye ni Mungu na utabaki kumtukuza Mungu. Yule binti alilia, alilia sana, lakini ni kilio cha furaha ya kwamba Bwana amemuona. Lakini si alimemuona tu, msimu ulikuwa ndio umepita. Kuna vitu Mungu alishamtengeneza. Nataka nitangaze msimu mpya kwako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umeachilia mafuta ya kutangaza msimu mpya ndani ya maisha haya yaliyokuwa na mateso, msimu mpya kwenye maisha ya madeni, msimu mpya kwenye maisha ya kuchoka, msimu mpya kwenye maisha ya kukosa ndoa, msimu mpya kwenye maisha ya kukosa mume wa kumuoa, kwenye maisha ya kukosa mke wa kuoa. Leo natangaza msimu mpya ndani ya maisha yako, ya kwamba unaenda kuolewa, ya kwamba wewe mwingine unaenda kuoa, ya kwamba unaenda kupata pesa, ya kwamba umaskini umeisha, ya kwamba dhiki imeisha, ya kwamba magonjwa yameondoka, ya kwamba ndoa imepata amani. Natangaza msimu mpya kung'oka kwenye mateso yaliyokutesa kwa kitambo kikubwa. Mungu aliye hai, asante, kwa maana maandiko yanasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi ninakurejea. Mungu aliye hai, ni kitambo kidogo ambacho mtoto wako huyo aliachwa, lakini ipo rehema nyingi siku ya leo. Nami natangaza msimu mpya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninatangaza msimu mpya ndani yako. Kuna mambo yaliyokushikilia yanaenda kukuachia. Kuna hali uliyokuwa unaipitia inaenda kuondoka. Kuna mateso yaliyokuwa yamekuandama yanaenda kuachia. Ni kwa sababu ya msimu mpya ambao Bwana amenituma ni utangaze ndani ya maisha yako. Natangaza msimu mpya wa kuinuliwa kwako. Natangaza msimu mpya wa kupelekwa viwango vingine. Natangaza msimu mpya wa kuinuliwa, wa kutengenezwa upya, msimu mpya wa kuinuliwa sana kutoka kwenye matengenezo mapya. Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, kwa maana hutaona mateso tena, hutaona huzuni tena, hutaona mateso tena, hutaona kilio tena ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Bwana amekupitisha, lakini kwa rehema nyingi Bwana amekuokoa, amekuondolea uwepo wake kwa muda mrefu, lakini kwa rehema nyingi leo uwepo wake unarudi rasmi ndani ya maisha yako, na utamwona Bwana kwa viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta haya, asante kwa neema hii, asante kwa msimu mpya ndani ya mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, Asante kwa maana aliyekuwa mgonjwa sasa amepokea uzima. Asante Mungu aliye hai kwa maana aliyepitia hali ya mateso, mateso yamemwachia. Mungu aliye hai, asante kwa maana njia mpya inaenda kuonekana ndani ya maisha haya, na ninautangaza msimu mpya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninautangaza msimu mpya kwako kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ni kwa neema na rehema. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sasa sadaka yako, shika sadaka yako njema na utaidedicate hii sadaka. Ni sadaka ya msimu mpya ambao Mungu anaenda kukuonekania kwenye msimu mpya. Ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha yako, utanielewa. Ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha yako. Hivyo shika sadaka yako ambayo unadhani ni ya kumpendeza Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kunipeleka kwenye msimu mpya. Kwa hiyo ni sadaka ya kupelekwa kwenye msimu mpya, halafu utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaipeleka kwenye namba nyingine, lakini hii ndio iwe ni namba ya kwanza ambayo kama unaweza kutumia lipa namba, na si sana uitumie, lakini kama umeshindwa kabisa ama haupo Tanzania, basi unaweza ukatuma kwenye namba uliyozoea ama namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema ya ushindi na usherehekee msimu mpya wa maisha yako. Amen.